Kwenye video hii na share na wewe dalili 5 za urafiki sumu za kuzuia kabisa mwaka 2020 na ambazo zitakudhihirishia hao ulionao si marafiki wema kwako na maisha yako. Coming up right after this. Karibu sana kwenye channel hii, mimi naitwa Zahir Gomelo. Kwenye channel hii na share na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. Kwa hiyo kama upo interest na hilo na huja subscribe bado, subscribe na bonyeza alama kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Urafiki ni kitu kizuri sana katika maisha, hasa unapokuwa na rafiki ambaye anakusaidia na unamsaidia, anapenda mafanikio yako na wewe unapenda ya kwake, ambaye amekuwa akikupongeza unapofanikisha lengo lako fulani na wewe pia umekuwa ukimpongeza anapofanikisha lengo lake fulani, ambaye amekuwa akikusaidia, ambaye amekuwa akikuinua katika maisha, amekuwa akikushauri mawazo chanya kila siku na kadhalika. Katika maisha inafika kipindi lazima upunguze marafiki ambao hawana faida kwako, right? Kama unavyoenda hospitali na daktari anakushauri kuwa uache kutumia vyakula vyenye sumu kwa sababu vinaweza kuleta madhara kwenye afya yako na maisha yako kiujumla, right? Vivyo hivyo kuna marafiki ambao ni sumu ambao tupo nao kila siku katika maisha yetu ya kila siku, na wamekuwa ni vikwazo vya wewe kutoweza kufikia mafanikio na kuweza kufanikisha malengo yako na ndoto zako. And that's why dalili hizi 5 ninazoshare na wewe leo zitakusaidia kujua upo na marafiki wa aina gani katika maisha yako na uweze kuchagua sahihi marafiki ambao wanaweza kukushika mkono, kupambana kwa pamoja, ambao wanakujaza mawazo chanya na kuweza kufanikisha mengi katika maisha yako. So angalia video hii hadi mwisho. So let's jump into it. Dalili ya kwanza, wana wivu. They are jealous. Ushindani kati ya marafiki ni wa kawaida, tena unaweza kuwa chanya ambao unaweza kukusaidia kujichunguza na kujiboresha. Unaweza kuwa umepata promotion kazini au umeajiriwa au umefanikiwa katika jambo fulani, then rafiki zako wana wivu tena wa chuki ambao hawakutaka wao wakuone umefanikiwa katika jambo lako fulani na hawakupenda wewe kupata promotion labda kazini au kuajiriwa, right? Wanakuwa na wivu wa chuki ambao usiokuwa na maana. Badala ya wao kukupongeza na kufuata nyayo zako ili nao pia wajiboreshe na kufikia mafanikio yao, then wao wanakuwa ndo wa kwanza kuleta chuki na kutopenda kile ambacho kimekutokea, labda umepata promotion, labda umeajiriwa au umeperform vizuri katika jambo fulani na ukapata pongezi. Hii ni story ya kweli kwa upande wangu mimi. Nilikuwa na rafiki ambaye sikujua kuwa hakuwa sahihi kwa upande wangu. Tulikuwa wote tunafanya kazi sehemu moja, then kwa bahati mbaya wote tulikuwa hatujaajiriwa by that time. Then baada ya muda kidogo ajira zikatoka, mimi nikapata ajira na yeye alikosa. And I feel sorry for him, right? Kumbe yeye hakupenda. Kwa nini mimi nimepata na yeye hajapata? Then kuanzia hapo nikaona kaanza kubadilika na ikafika kipindi tukawa hatuongei kabisa. Then nikagundua kuwa hakuwa rafiki mzuri kwangu kwa sababu ya wivu wa chuki usiopenda kuona mwingine kafanikiwa katika jambo fulani. So kuwa makini na marafiki uliokuwa nao, right? Wivu wa maendeleo, wivu chanya ni mzuri baina ya marafiki kwa sababu utawainua wote na kujiboresha, lakini si wivu wa chuki hasi na usio wa kujenga zaidi ya kubomoa. Dalili ya pili ni wanajijali wao wenyewe. They are selfish. Mara nyingi wanajiongelea wao wenyewe kuhusu maisha yao, kuhusu matatizo yao. Hawawezi kukuuliza nini kinaendelea katika maisha yako. Mpaka kuna muda unaweza kumwambia, hey, subiri nikuelezee kidogo kuhusu ya kwangu. Na wanajali kufanya maisha yao kuwa rahisi, right? Labda amepanga kuonana sehemu fulani, then yeye anataka wewe umfuate alipo, badala labda kukutana wote katikati ili muweze kwenda safari hiyo kwa pamoja. Siku zote wamekuwa wanajijali wao wenyewe na wanaangalia ni kipi rahisi kwao kuna kuwaumiza wengine. Hata linapokuja swala la kusaidiana kimaisha, siku zote ndo wanataka wasaidiwe, ila wewe unapokuwa na shida wao wanajiangalia wao wenyewe binafsi. Siku zote watu wa aina hii wana umimi kwanza, wanajijali wenyewe kwanza. Akati urafiki ni kitu cha kushare, right? Mna matatizo mnasaidiana, mna kitu fulani mna share, that's the friendship. Lakini ukiona rafiki yako anaanza kuleta ule selfish, umimi katika kila kitu katika maisha yenu, then huyo si rafiki mzuri. Dalili hii kama ipo kwa rafiki zako, nafikiri ni muda sahihi wa kuwaondoa. Dalili ya tatu ni wakosoaji kwa kila kitu, hata kama una mazuri. They always criticize you. Mara kwa mara wanakosoa, hawana zuri kwako. Watakwambia vitu unavyotakiwa kujibadilisha, nini unatakiwa ufanye uwe vizuri.
Jinsi ya kufanya vitu katika mahusiano yako, jinsi ya kuvaa, jinsi ya kuongea, wanakosoa kwa kila kitu, na siku zote watajaribu kukubadilisha na kukufanya ufanye vitu wanavyovihitaji wao ili uwaridhishe. Sasa hapo unaishi maisha yako au yao? Huo sio urafiki. Mara kwa mara hawana vitu chanya kusema juu yako. Ukiwaambia jambo kuhusu maisha yako wanakosoa, ukivaa wanakosoa, ukiwaambia malengo yako na ndoto zako wanakosoa. Yaani hawana zuri kwako. Huo sio urafiki, huo ni urafiki sumu usiopenda maisha yako. So kaa nao mbali. Kama umegundua kuna tabia hii katika marafiki zako, then ni vizuri zaidi, I think ni muda sahihi sasa hivi wa kuweza kukaa nao mbali, na hauna haja ya kumwelezea mtu kwa sababu gani unakaa naye mbali, kwa sababu umefanya maamuzi sahihi. Dalili ya nne ni wambea, gossips. Marafiki lazima watunziane siri au mambo mbalimbali. Ikifika kipindi unasikia jambo lako nje kwa watu wengine ambalo hilo jambo limwambia marafiki au rafiki yako wa karibu, then lazima ujiulize kama huyo unayemwita rafiki kapeleka umbea wa mambo yako nje, then jua si mtu mwema. Kama tunaongea jambo then unanipa mgongo na kuongea kwa watu wengine, huo ni usnichi, kama vijana tunavyosema. Marafiki ambao wanaongea ya wengine mabaya mbele yako si watu wazuri. Kama leo anakupa umbea wa watu wengine, jua ipo siku atatoa wa kwako. Kama una rafiki wa dalili hii, ondoa katika maisha yako, la sivyo maisha yako yataharibika. Nishawahi shuhudia marafiki wanagombana na kupigana kisa umbea. Unampa rafiki yako mambo ya ndani, kesho unayakuta nje, watu wanakucheka. Si kitu kizuri. Dalili ya tano ni hauwaamini, you can't trust them. Katika mahusiano yoyote uaminifu ni kitu kikubwa sana, lakini kama unakosa uaminifu wa nani wa kushare naye taarifa zako muhimu, then hilo ni tatizo. Kama hauamini marafiki zako au rafiki yako kwa vitendo vyake, maneno yake, then lazima ufikirie mara mbili. Labda wamevunja imani yao kwako kwa kuongea mambo ya wengine ambao tunaita umbea ambao tumetoka kuzungumzia katika dalili ya nne, then ukaona kuwa kama wanaweza kuongea mambo ya wengine mbele yako, ya kwako je? Then lazima uwe makini katika kuchagua marafiki ambao unaweza kushibana nao na kushikana nao na kuweza kufanikisha mengi kwa pamoja. Then hiyo sio dalili nzuri. Unapoona kuwa unakosa imani juu ya watu ambao uliokuwa nao karibu ni marafiki zako, then hauna imani nao, then nadhani ni muda sahihi sasa hivi wa kuanza kuwaondoa katika maisha yako kabla haujachelewa. Natumai umezielewa dalili hizi vizuri, they apply katika maisha yako na uweze kugundua aina ya urafiki ulionao na marafiki zako. Nadhani itakuwa ni sahihi kuanzia sasa kuangalia dalili hizi ili ujue ni marafiki gani unaoingia nao mwaka 2020. Marafiki sumu ni chanzo cha kushindwa kufikia mafanikio yako pia, in case kama ulikuwa ulijua hilo. Jim Rohn anasema unakuwa kama watu watano unaotumia sana muda nao, so chagua kwa makini. Ni dalili gani zingine ambazo umeziona na umegundua kuwa zinaashiria ni urafiki sumu? Niandikie kwenye comment. Kama umeenjoy somo hili na umejifunza na uko tayari kufanyia kazi, then like hii video, give me your thumbs up, na kama bado hujasubscribe channel hii, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya, lakini pia uweze kujifunza mengi ambayo yanayokuja. In the meantime, see you soon.